Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu, hakika kuna damu ambayo kwa hiyo sisi ujanja wetu umefika mwisho. Wengine tulikuwa wezi, wengine tulikuwa majambazi, wengine tulikuwa majangili, lakini kwa damu ya Yesu Kristo tuna uzima. Haleluya. Na kwa ajili hiyo kutupeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo, ninaomba kwa pamoja tufungue ile Zaburi ya 62. Zaburi ya 62. Tutasoma kupokezana. Nafsi yangu yamngoja Bwana peke yake kwa kimya. Wokovu wangu utoka kwake yeye. Yeye ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Hata lini mtamshambulia mtu, mpate kumuua nyinyi nyote pamoja, katika ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka? Hufanya shauri tu kumwangusha cheo chake, hufurahia uongo, na kinywa chao ubariki, na moyo wao ulaani. Nafsi yangu mgoje Bwana peke yake kwa kimya, tumaini langu kutoka kwake. Yeye ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Kwa Mungu wa wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Hakika binadamu ni ubatili na wenye cheo ni uongo. Katika mizani huinuka, wote pamoja ni hafifu kuliko ubatili. Msiitumainie dhuluma, wala msijivune kwa unyang'anyi. Mali zidipo msiangalie sana moyoni. Mara moja amenena Bwana, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu, na fadhili ziko kwake, e Bwana, maana ndiye amlipaye kila mtu sawasawa na haki yake. Tuketi. Mambo makubwa manne ambayo tunajifunza katika haya. Unapozidi kufuata baraka, unapozidi kupata cheo, unapozidi kupata pesa, unapozidi kupendelewa na watu, usije ukavimba kichwa. Nimekutana na watu wengi. Hata juzi ndugu yangu moja, Mungu amempa neema, amepewa nafasi ya ualimu mkuu wa shule ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaniambia, aisee, namshukuru Mungu, hapa ndio atanikoma sasa, nitaonyesha mambo yangu makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia dada yangu, angalia, tambua unapopata neema kama hizo umetangaza nini? Vita. Kama umesoma hapa vizuri, anasema kuna watu wanabadilisha maneno kuwashusha wenye nini? Wenye cheo. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Dunia tunapozidi kwenda nao imekaa hivi. Yaani dunia, unajua pembe tatu? Pembe tatu ina kitako chini, sawa? Alafu inakwenda hivi. Kwa nafasi za juu ni chache. Utajiri ni watu wachache. Pesa ni watu wachache. Ndio dunia inavyokwenda. Yaani dunia haiendi hivi. Dunia inaenda hivi. Kwa huku juu, watu walioko chini wengi wanatamani kufika wapi? Na huwezi kufika kule mpaka amedondoka mmoja wapo. Ndio maana Zaburi 75 ikasema promotion au cheo akitoki kusini wala mashariki wala magharibi, itoka kwa nani? Kwa Bwana. Na ndio maana hata mtu katika nafasi yoyote, katika chochote ambacho kinatokea, usije ukapoteza muda kuangalia mtu anakusaidia. Yule dadangu alikaa miaka mingi bila cheo, akawa analalamika, ona jua mabosi wangu wananiangalia tu, hawanioni na nini na nini. Nikamwambia kuna mtu mmoja ambaye alikuwa Kariakoo, amefanya biashara miaka yote, zako wanaenda China, wanaenda India, yeye hata biashara kupata hizo hela za kula, kulipa kodi tu ni shughuli. Nikamwambia usianze kupambana na watu, tafuta namna ya kumlilia nani? Mungu. Mgomvi wako wewe sio mwanadamu, wala sio watu wanaokuzunguka, utapambana nao sana. Mgomvi wako ni Mungu. Kwa alipoanza kutafuta uso wa Mungu, Mungu amempa cheo cha walimu mkuu. Watu wanacheka, cheo kikubwa, haleluya. Lakini sio cheo peke yake, katika mambo yote. Kuna mtu amekosa mtoto kwa miaka 5. Akaanza kulalamika mkwe wake sijui amemfunga tumbo. Wajinga wajinga wengi wakamwambia hizo habari. Nikamwambia no, watoto wanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo lazima umuombe Mungu anayetoa, kwa sababu dunia inabana hivi. Kama mtu unavyoona, unaanzia chini, unapoenda huko juu, kinachokaa huko juu ni vitu vichache, vingine vinaishia huko chini.
Na ndivyo yalivyo maisha. Kwa unapopata riziki kubwa, umeona umevuna shamba kubwa, usije ukafurahi. Ni wakati wa kutafakari na kumwomba Mungu. Unapoona kuna amani katika nyumba yako, katika familia, katika namna fulani, unapoona unaweza kula na kunywa, usije ukafurahi kuna watu hawali na kunywa. Bali fika hatua ya kumuomba Mungu neema na ulinzi, kwa sababu wapiganaji na vita vya kutaka kuona unashuka ni kubwa mno, wala sio ndogo. Lakini somo la tatu tunaojifunza kutokana na hili jambo moja kubwa sana, ile Zaburi ya 62:11, mstari wa 11. Hiyo natamani ukumbuke katika maisha yako yote, kama kuna mstari wa kukumbuka ushike vizuri. Ni mstari mkubwa sana kwenye imani yetu ya Kikristo, kwamba nimeangalia magharibi, mashariki, nikajiuliza hivi watu wanapata wapi nguvu? Hata wachawi wanapata wapi nguvu? Hata shetani anapata wapi nguvu? Shetani ana nguvu. Nimewapa mamlaka yote, nimewapa mamlaka. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa nguvu. Ngoja sikiza kwa makini. Mungu alipomuumba mwanadamu katika Mwanzo 1:20 na ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mshirika hapo utakuwa unaelewa. 1 ngapi? 26 na 27. Huo mstari, kuna mstari unatakiwa ukumbuke siku zote tunapoendelea kuhubiri, kusikia mahubiri mahali hapa. Uumbaji wa Mungu kuhusu mwanadamu. Akampa mamlaka ya kutawala. Kwa amempa nguvu. Mamlaka ndio nguvu. Ukipewa mamlaka, zile nguvu za asili zinakufuata wewe. Nilikuwa naangalia sehemu fulani picha moja jana juzi. Naona jinsi mwanadamu anavyoweza kutawala mimea, samaki, ana nyumba nzuri, ana gari, anafanya nini. Nikakuona Mungu alivyotupa utajiri mkubwa. Mungu amekupa macho, masikio na akili za kufurahia uumbaji wake. Na lazima katika maisha yako ufike hatua kufurahia uumbaji, sio kila siku unalialia tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mwakani useme sasa ndafika mwisho wa mwaka naenda kufurahia utendaji na matendo makuu ya Mungu, sio kila siku kuhangaika tu. Kuna siku unakaa unaangalia una relax. Haleluya. Sasa kitu ambacho nataka ujifunze katika Zaburi 62:11 ni kwamba nguvu zina Bwana. 11 anasema, kwa maana mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia ya kwamba nguvu zina nguvu yoyote. Ngoja nikwambie, jua lilipewa kutawala siku wapi? Muda gani? Mchana. Mwezi ukapewa kutawala muda gani? Kwa hiyo ilipewa nguvu, na ndio maana adui anatumia nguvu za mwezi na jua. Ndio maana kuna wazee huku. Ndio maana sio karibu tukifika hatua ukiona umeboreka sana unatengua. Wanaweza kuzuia mvua. Hata Mkristo ukiamua kutulia na Mungu vizuri, unazuia mvua rahisi tu. Wanaweza kuamua kuharibu mambo ya watu. Sasa wenyewe wanatumia nguvu hizo kwa wanaita nguvu ya jua. Ndio maana kama mnakumbuka katika maombi yetu mengine tunasema, ewe ardhi, ewe jua, ewe mwezi, usinipige katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninatengua mapigo kwa sababu zile vitu vina nguvu. Mungu ametoa nguvu tayari ile mwanga. Kwa hiyo watu wanatumia zile, wanavuta zile nguvu. Ndicho wanachofanya wachawi. Lakini zile nguvu ni za nani? Ni za Mungu aliyetoa mamlaka. Ndio maana Yesu akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachowadhuru. Maana yake kwamba kuna nguvu ambayo mtu akipewa anaweza kuitumia vibaya. Na ndiyo maombi yetu asubuhi ya leo. Kama tumejua chanzo cha mambo yote ni Mungu, basi tumuombe kwa bidii ili tutafute uso wake. Tuinuke, tumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, tunasema inua sauti yako, nenda mbele za Bwana, mwambie asante asubuhi ya leo, asante kwa siku njema hii, asante kwa baraka, asante kwa uzima, asante kwa amani. Bwana, ninakutukuza, ninakuheshimu, wewe peke yako ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya afya na amani. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu unatupenda, na ni katika pendo lako Bwana na furaha ambayo umetupa, ndio maana leo tumeiona asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine ambaye ni mkuu, ambaye anaweza kama wewe. Asante kwa ajili ya ulinzi wako usiku wote wa jana, na leo tumeiona Jumaa, siku ya pili ya Pasaka. Tunakutukuza Bwana, nguvu zina wewe, nasi tunashukuru kuona uwepo wako na nguvu yako, na tunapokuja kwenye chanzo ambaye ndiye nguvu, tunajua tunapata ushindi, tunajua tunapata baraka, tunajua tunapata uzima na amani katika jina la Yesu. Asante Baba kwa ibada ya asubuhi ya leo, na tunaomba ukapate kwenda kutamalaki na kutawala. Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yako uongoze maisha yetu mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo natamani tupate somo ambalo ni nadra lakini ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Linaitwa kupambana na nguvu za Wasiria au wa Uajemi. Nguvu za mfalme wa Uajemi, kupambana na nguvu za mfalme wa Uajemi au mfalme wa Ashuru. Mpendwa katika Bwana, kulingana na Biblia, maandiko matakatifu, kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 17 inasema wazi kwamba kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya wafalme. Kwa nini anatuambia hivyo? Kwa nini amekuwa kichaa Paulo? Juu ya wakuu, juu ya mamlaka, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa nini ameweka watu wanne wa aina nne tofauti? Biblia haikukosea, na ndivyo ilivyo. Sasa ili kufunua hayo uweze kunielewa, Biblia inasema hivi: Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Unachosoma katika Agano la Kale kwa namna ya kimwili ndio mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa kiroho katika Agano Jipya. Sasa mpaka leo kuna mfalme wa Uajemi, kazi yake ni kuzuia baraka zako, kazi yake ni kuleta utisho. Kuna mfalme wa Ashuru, kazi yake ni kuzuia baraka, kazi yake ni kuleta utisho. Shetani hawezi kuwa mahali pamoja kwa wakati mmoja. Shetani akiwa Ulaya hawezi kuja Tanzania, najua hivyo. Shetani yani kama shetani hawezi ukasema shetani yupo aliyopo Dodoma na aliyopo Mwanza ni tofauti. Shetani anasafiri, sio kama Mungu. Mungu yuko mahali pote. Kwa mfano shetani leo akiwa Mwanza, akiwa China, hawezi kuwepo Dar es Salaam au Dodoma. Unajua hivyo? Kwa sababu shetani sio mtu ambaye yuko mahali pote, sio kama Mungu au Bwana Yesu. Ndio maana Bwana Yesu aliondoka kwenda mbinguni. Kwa nini? Angekuwa Yesu yupo duniani asingekuwa mahali pote wakati wote. Kinachomfanya awepo mahali pote wakati wote ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kwao ni Roho Mtakatifu ambaye anatembea. Kwa Roho Mtakatifu aliyoko Ulaya, aliyoko China, aliyoko Marekani ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anatumia majeshi ya mapepo wabaya, anatumia majeshi ya roho chafu, na wale majeshi yana nafasi zao tofauti. Ndio maana kuna wengine unamtwanga na anaanguka saa hiyo hiyo. Kuna mwingine anaripoti kwa shetani mwenyewe. Kuna siku unakutana na shetani uso kwa uso, anaweza kuwa Tanzania amekuja kutembelea au amesikia habari zako. Kwa hiyo naomba ujue kwamba mfalme anaitwa huyo shetani ambaye ni mfalme, anatumia nguvu kwa jina la kibiblia mfalme wa Uajemi au mfalme wa Uturuki. Anatumia majeshi ya pepo wabaya, ana mamlaka kama unavyoona serikali. Ukiongea habari ya serikali ya Tanzania, mkuu wa wilaya sio kwamba ndio rais yupo, ila anamwakilisha, mnaelewa? Au mkuu wa mkoa sio kwamba ndio rais yupo, lakini akivaa katika nafasi yake kama mkuu wa mkoa anakuwa ndio rais. Unapoongea naye unaongea na rais. Na ndivyo ufalme wa giza unavyofanya kazi. Kuna mkuu wa zuzu, na ndio maana tunapopambana katika ulimwengu wa roho tunamtengua mkuu wa wapi? Wa zuzu. Kuna mkuu wa nyumba baba yako, yani kuna shetani amepewa kabisa nafasi kwa ajili ya nyumba baba yako, ukoo wenu. Kuna shetani kwa ajili ya nyumba mama yako. Ndio maana kuna kila pepo, kuna mtu, watu wana mapepo tofauti tofauti. Na ndio maana katika huduma hii bado haijafika sehemu yake. Huduma hii ni kwa ajili ya ukombozi. Ukombozi unachukua muda mrefu. Tutakutoa katika koo, tutakutoa katika familia, tutakutoa katika miji, tutakutoa mpaka unafika tu umekuwa Mkristo bora. Ni kwamba umepambana vita vikubwa, umepigana vita vikubwa vya imani. Bado una vitu vingi vya nyuma huko havijakamilika, havijavunjwa. Na ndio maana unapokuja kwenye ibada ya asubuhi kuna mambo yanazidi kubomoka kila siku. Mimi mwenyewe kuna mambo mengine nayaona kabisa kuna vitu vya asili vinakuja na inabidi uvivunje, kupambana. Ni vita mpaka unapokuendelea kumaliza safari yako ya kwenda mbinguni. Sasa kutokana na mafundisho unayopata, na kila siku unapata mafundisho, kuna nguvu inaingia. Sasa asubuhi ya leo kuna katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 ilitokea jambo moja baya sana ambalo lilifanyika katika namna ya kimwili, lakini napenda uliangalie kwamba ndio linalofanyika kwenye namna ya kiroho. Wafalme wa Pili sura ya 19, lakini naomba tuanzie Mfalme sura ya 18 na tutaangalia mstari wa 28 ili unielewe. Bwana Yesu asifiwe.
Na ukiangalia kuanzia mstari wa 17 inaeleza kuhusu mfalme wa nchi moja akatuma majemedari kwenda kumtafuta mtu mmoja, yani mimi na wewe. Naomba nianze. Mfalme wa Ashuru akawatuma jemedari zake na mkuu wa matowashi kwa amiri wake. Sasa naomba niruke hapo katikati kwa sababu ya muda. Naenda mstari wa 28. Kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi akisema, lisikieni neno la mkuu, mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, asiwatumainishe katika Bwana akisema, hakika Bwana atatuokoa, wala mji huu hautatiwa mikononi kwa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, kwa sababu mfalme wa Ashuru asema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mkale kila mtu matunda ya mzabibu wake na matunda yake ya mtini, mkanywe kila mmoja maji ya birika lake mwenyewe, hata nije niwachukue mpaka nchi iliyo katika nchi yenu wenyewe, kama nchi yenu wenyewe, nchi ya nafaka na divai, nchi ya chakula na mashamba mizabibu na kadhalika na kadhalika. Kwa huyu mfalme wa Ashuru alituma mtu kwenda kuwatisha Waisraeli, na huyu mtu alipofika akaanza kulia. Kama leo, naomba nikwambie, kuna mapepo yametumwa kwako, unaenda mwaka 2025, alafu anakuuliza wewe utanunua gari mwakani? Wewe utakuwa unaweza kusali kila siku mwakani? Hamna kitu wala uwezi. Hivyo utaweza kufanikiwa kile ambacho unakiota mwakani? Utaweza kusoma ile shule unaitaka mwakani? Utaweza kuanzisha ile biashara unaitaka mwakani? Hamna lolote bwana. Mimi nimekaa hapa miaka yote hamna kitu. Na ndivyo mawazo yanavyokuja ya kishetani. Na ndivyo yanavyotokea. Nimekwambia ni mfalme. Kwa anawatumia watu roho, na nikwambia kama kanisa tulisema andika mambo ya msingi mwakani. Kuna watu hawajaandika mpaka leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna roho imeingia mfalme wapi? Wa Ashuru. Hakuna jipya hapa. Mbona miaka yote nimekuwa hivi hivi? Mbona haijabadilika kitu? Sasa sikiliza, wewe ni mwanadamu, nakumbuka kama wanadamu wengine kuna vitu unaogopa pia. Mstari wa sura ya 19 mstari wa kwanza. Baada ya mfalme kusikia, sikiliza anachokisema. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu alikuwa msimamizi wa nyumba yake ya Shebna, mwandishi na mzee na wazee wa makuhani, wamevikwa nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia Hezekia, asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Yumkini Bwana Mungu wako atasikia maneno ya amiri huyu, ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, naye atayakemea hayo maneno aliyoyasikia Bwana Mungu wako, kwa sababu ya dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni Sako, yani akwambie wewe, sawa, Bwana asema hivi, usiyaogope maneno hayo uliyoyasikia. Amesemaje? Usiyaogope maneno hayo uliyosikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia uvumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Kwa Mungu anamwambia lugha moja tu Hezekia, usifanye nini? Usiogope. Maisha yamejaa mitihani mikubwa. Unajua, ngoja nikwambie, mimi nampenda Mungu kwa sababu napenda kununua kesi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanapenda kununua kesi. Yaani kesi yoyote, we ukiona chochote kinatokea kwenye maisha yako, we mpelekee hiyo kesi nani? Mungu. Yaani katika ile kesi muunganishe Mungu sehemu fulani. Shamba lako limeliwa na wadudu, muunganishe Mungu katika ile kesi. Iwe swala sio la kwako tena, ni swala la nani? La Mungu. Nilikwambia kwamba uraia wako wewe sio hapa duniani. Sasa unaweza kuwa raia wa Marekani na ukateswa ukapigwa kwa sababu hujajitambulisha. Ndio maana Paulo sehemu anasema mimi ni Mrumi. Na aliposema mimi ni Mrumi, haki zake zilipatikana kwa sababu watu walikuwa wapigana na Paulo, walikuwa wanapigana na nani? Na Warumi. Na ndivyo ilivyo. Wale wakati Musa anatuma wale wapelelezi 12. Wapelelezi 12, wapelelezi 10 wakasema, sisi tumeenda kwenye ile nchi ya ovyo sana. Watatuua kabla hatujafika. Watatutwanga na kutumaliza. Lakini vijana wawili, Yoshua na nani? Na Caleb, wakasema hamna kitu hapo.
Tutashinda kwa sababu hii kesi sio ya kwetu. Kesi ni ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo mpatie kesi Mungu, alafu uone kitakachotokea. Na ndipo mfalme Hezekia alichokifanya. Akasema hajatukana Waisraeli, ametukana Mungu. Hata Daudi alipoenda kupigana na Goliati, alimuuzia kesi Mungu. Akasema huyu mtu amemtukana Mungu wa Israeli, tutamuona sasa. Ukimuuzia kesi Mungu, anaifanyia kazi vizuri. Yaani maana yangu ni nini? Mtegemee Mungu katika jambo lolote. Usiwaze ulichonacho, achana nayo. Mpendwa katika Bwana, hii dunia haijaumbwa na kilichonacho mkononi mwako, imeumbwa na vitu visivyowezekana, the impossible. Lazima uwe na akili ya kuwaza mambo ambayo hayawezekani, alafu umwamini Mungu kwa mambo ambayo hayawezekani. Kwa asubuhi ya leo tunapokwenda kuomba, natamani maombi haya yanapofanyika, basi akili yako na ufahamu wako ukawe katika kuweza kumtegemea Mungu, kuweza kupigana vita ambavyo vimesimama mbele. Sijui vita gani unapigana. Kuna wengine wamekuja asubuhi wanapigana vita vya magonjwa. Kuna wengine wamekuja asubuhi wanapigana vita ambavyo ni vigumu zaidi ya vile ambavyo unaweza kuwaza. Kwa asubuhi ya leo tunapoenda kuinuka, naomba pambana vita vizuri vya imani, pigana vita vizuri vya imani. Hakikisha ile changamoto unamuuzia Mungu, na ajua mawazo anayowazia nyinyi. Anasema mimi na nyinyi ni kitu kimoja, mimi na Baba ni kitu kimoja, kaeni ndani yangu. Yesu, nimekuja nimekaa ndani mwako. Kuja asubuhi ya leo umekaa ndani ya Mungu, haijalishi unapitia nini. Mwache kesi hiyo aimalize yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo nanyenyekea mbele zako, nalibariki jina lako na kushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa ajili ya damu yako, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Baba, ninakushukuru Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, kila aina ya uchawi, kila aina ya ulozi, kila aina ya ushirikina ambao umeandaliwa kinyume changu katika mwaka 2025, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninautengua uchawi huo, ninachengua uovu huo, ninatengua ushirikina huo katika jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mipango yangu katika jina la Yesu. Baba, ninajua ninapopanga mipango ya mwakani, pia watu wengine wanapanga kinyume changu. Ninaomba yule anayepanga kinyume changu aibike, afedheheshwe katika jina la Yesu. Naomba msaada wako Bwana, nikapate kushinda katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote e Bwana ya ngome ya pembe ya kichawi ambayo imeachiliwa juu yangu au inafanya kazi katika nyumba baba yangu, inafanya kazi katika nyumba mama yangu, leo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaikata pembe hiyo. Ng'oka, ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, tazama nimesoma habari zako kwamba wale wafalme wa Ashuru alipotaka kuwapiga watoto wako ukatuma utisho na kishindo. Ninaomba asubuhi ya leo utisho na kishindo juu ya matatizo yangu yote, juu ya maadui zangu wote, angamia kwa damu ya Yesu, angamia kwa jina la Yesu, shindwa milele. Achia njia yangu, achia nyota yangu, achia baraka zangu katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu ninaomba kichwa cha mkuu wa Syria, kichwa cha mkuu wa Ashuru ambacho kimekuja kwenye maisha yangu, naomba leo kikakatwe mbali na kishindwe milele katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo kwa unyenyekevu mwingi ninaomba nguvu yoyote inaomcheka Mungu wangu, wanaosema lilokole lile, wanaosema liangalie, anaenda tena kanisani huyo, mwangalie, mwangalie. Baba, naomba waaibike, wafedheheshwe, warudi nyuma, wanaotakia mabaya nafsi yangu, waaibike, wafedheheshwe, wanaonitamkia maovu juu yangu. Bali naomba neema Bwana, naomba kibali Baba, unihifadhi bavuni mwako. Vita sio yangu, pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote inayopambana na imani yangu, e Bwana, ninaomba ipate kufa katika jina la Yesu. Nguvu yoyote inayopambana na imani yangu, naomba ipate kufa katika jina la Yesu. Nguvu yoyote inayopambana na imani yangu, naomba ipate kufa katika jina la Yesu. E Bwana, naomba asubuhi ya leo, kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, ukatume sauti za kelele, ukatume mshindo kwa namna yoyote, maadui wowote waliokusudia mabaya juu yangu, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, ninaomba neema Bwana, aina yoyote ya ukuta ambao umesema siwezi kupita hapa, ambao umesema biashara yangu haiwezi kwenda hapa, ambao umesema elimu yangu haiwezi kwenda hapa, ambao umesema kazi yangu haiwezi kwenda hapa. E Bwana, siku hii ya leo naomba ukuta huo bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, asante kwa maana wewe ni mwema, asante unajibu maombi katika jina la Yesu. Ingia sasa ndani yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jiombee kwa ajili ya mahitaji yako binafsi. Hebu ongea na Mungu wako asubuhi ya leo, ongea na baba yako, mweleze kile ambacho unataka. Rabo seme karian robosh rabo sabaka ekerebasi robo shama korian rabo akarian rabo sabaka rebo reko bakarian robo shama karian rabo robo shebe karian rabo saba makorian rabo shebe karian rabo sa me karian rabo saba kanerema o karian rabo shama karian rabo Baba, katika jina la Yesu nakushukuru asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Ninaomba kwa ajili Bwana ya nguvu mpya kwenye vitabu. Ninaomba nguvu mpya Bwana ya focus na concentration. Kila roho ambayo inazuia Bwana nisome kuandika vitabu, ninaikemea katika jina la Yesu. Ambaye Bwana anazuia katika vitabu vingine na kuwa tabia ya kuandika vitabu na kutoa neno na uzembe, ninaisema, ninairudisha na naikataa katika jina la Yesu. Roho yoyote inayozuia Bwana nisiweze kulala, ninaikataa na leo ishindwe katika jina la Yesu. Ninaomba roho ya wepesi, roho ya ujasiri, roho ya haraka kushuka juu ya maisha yangu. Ninaomba msaada wako Bwana, naomba unene nami Bwana, naomba unisaidie. Damu ya Yesu, tamka neno kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa ajili ya kanisa, Mungu apate kutupa tuweze kuongezeka. Omba kwa ajili ya watu ambao ni washirika, Mungu apate kuwalinda na mabaya katika jina la Yesu. Inua sauti yako nena mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, naombea huduma hii kapate kuingia. Naomba Baba, Baba iwe Yesu Kristo mwenyewe kwa ajili ya utukufu. Yesu Kristo mwenyewe kwa ajili ya utukufu. Amen. Haleluya. Tuombe pamoja sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe Hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awe pamoja nanyi, akapate kuwalinda na kuwaponya siku ya leo katika jina la Yesu. Nendeni kwa amani ya Bwana. Amen.